Mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Sisi ni Wazalendo, vipindi ambavyo vinaangazia masuala mbalimbali katika taifa letu la Tanzania. Tumekuambia tutakwenda kusini, kaskazini, mashariki na magharibi kukuonesha namna ambavyo nchi yetu imepiga hatua. Lakini leo mtazamaji, Sisi ni Wazalendo tunalitembelea jeshi la polisi hapa katika maonesho ya Sabasaba, maonesho ya 45 hapa Temeke, Dar es Salaam. Jeshi la polisi limeshiriki, lina shughuli nyingi sana linafanya. Humo ndani kuna ulinzi wa mali na raia, lakini pia kuna masuala mazima ya kiuchumi. Na nikuibie siri tu kwamba hivi sasa jeshi la polisi pia linahusika na ujenzi wa nyumba, lakini kubwa kuliko yote wana kiwanda cha kutengeneza sare zao hizi ambazo tunaziona. Naitwa Beni Mwanantala. Kabla ya kipindi kuanza, nikulete kidogo kwenye burudani. Burudani zipo bwana, karibu mtazamaji.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza katika utangulizi, leo tunalitizama jeshi la polisi Tanzania. Jeshi ambalo mtazamaji limekuwa na heshima kubwa katika taifa letu la Tanzania kwa kulinda wananchi na mali zao. Hapa ni katika maonesho ya 45 ya Sabasaba, mahali ambapo pia jeshi la polisi limeshiriki kuonesha namna ambavyo wanafanya kazi kwa Watanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala, mzalendo mwenzako, na leo ninaye msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, Afande David Misime, ambaye atakwenda kutupitisha katika masuala mbalimbali kuanzia hapa Sabasaba, lakini kuna kitu kizuri, tutakwenda kiwandani. Kuna nini huko nitakwambia, tulia hapo hapo. Afande, karibu sana bwana.
Nashukuru sana Bwana Mwanantala.
Kwa faida ya umma, hebu jitambulishe afande, watu wakujue.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi David Misime, ambaye pia ni msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania.
Katika maonesho haya mmeshiriki vipi? Unaweza kutuelezea kidogo, kutupitisha kidogo? Tunaona kuna vitu vingi viko hapa kamanda.
Katika maonesho hayo kwa mwaka huu tumeshiriki kwa nguvu kubwa zaidi, kwa maana kwamba tumeshirikisha kamisheni zote zinazounda Jeshi la Polisi ambazo ni 8, kwa maana kamisheni ya utawala, kamisheni ya upelelezi wa makosa ya jinai, kamisheni ya Zanzibar, kamisheni ya operation na mafunzo, kamisheni ya upelelezi wa uchunguzi wa kisayansi. Zote 8 zimeshirikishwa na vitengo mbalimbali vimeshiriki kama unavyoona kwenye banda letu. Na lengo kubwa kama ilivyo ada ni katika kuhakikisha kwamba tunatumia ile nguvu ambayo tunasema ukimuelimisha mwananchi umekuwa na silaha kubwa sana katika kuzuia uhalifu, kwa sababu kama unavyojua majukumu au jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Sasa namna gani unaweza ukafanya hili jukumu kubwa likawa rahisi zaidi ni kupitia uelimishaji wa jamii, waweze kujua ni namna gani wanaweza kashirikiana na jeshi la polisi katika kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Siku zote katika masuala ya kushirika na mambo ya uhalifu wanasema kwamba ukitaka ufanikiwe kwanza uweke nguvu kubwa katika kubaini na kuzuia. Na katika hilo silaha kubwa ambayo tunaitumia ni kutoa elimu. Na ndio maana katika banda letu tumejikita zaidi katika kutoa elimu, na hii tumeenda sambamba na yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan aliyoelekeza kwamba tujikite kwenye elimu. Na mwaka huu kusema kweli tumejikita kwenye elimu sana kwenye banda letu, na wananchi wengi wamepokea kwa kiasi kikubwa, wametuuliza maswali mengi, wametoa maoni mengi ambayo tutaenda kuyafanyia kazi, na maswali yale ambayo tumeweza kuyajibu hapa tumewajibu, yale ambayo yatahitaji management ya juu kuyashughulikia basi tutayafikisha.
Afande, kwa picha ya nje mtu anaweza akisikia jeshi la polisi anajua hapo kuna mkamatano hapo, lakini kumbe kuna vitu vingi vya ziada. Wananchi walipofika hapa katika banda lenu walitamani kujua nini hasa?
Kwanza hilo ulilosema kwamba wanafikiri labda ni mkamatano, ndio mawazo ambayo tunasema mawazo ambayo ni potofu. Sio kweli kila mahali kwamba askari polisi yuko katika kukamata, na tumewaonyesha mfano kwamba hapa tunatoa elimu na wameamini, wengine hawakuamini kwamba ndio hivyo, na wameshukuru kuona kwamba kumbe jeshi la polisi lina mambo mengi, lina nyenzo ambayo ya kutoa elimu waweze kuelewa ni namna gani ya kujikinga na masuala mazima ya kuingia kwenye vitendo vya uhalifu, lakini pia kuepuka wahalifu na namna ya kutoa taarifa ndani ya jeshi la polisi ili waweze kusaidia na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani na utulivu zaidi.
Mtazamaji, tunalitazama jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni pana sana. Sasa ni kikosi cha usalama barabarani. Hawa nao wana maneno yao juu ya namna walivyoshiriki, lakini pia utendaji kazi wao kwa nchi nzima ukoje. Karibu sana mkuu.
Asante.
Kwa faida ya umma, jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Mosi Boniface Ndozero, mrakibu wa Jeshi la Polisi, ni mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma, natokea makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani.
Safi, tena mtu mzuri sana wewe. Hebu tuambie, kikosi cha usalama barabarani mmeshiriki vipi kwenye maonesho haya? Kuna kitu gani ambacho mnaweza mkatueleza hapa nyie?
Hakika lengo kuu la Jeshi la Polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani ni kueneza elimu ya mpango wa Safiri Salama na Usalama Wetu Kwanza. Utaona katika mpango huu wa Safiri Salama na Usalama Wetu Kwanza tumeelekeza nguvu yetu kwenye matumizi sahihi na salama ya barabara. Kwenye matumizi sahihi na salama ya barabara tuliandaa barabara ya mfano kama unavyoiona hapa. Hii barabara ya mfano ili kuweza kuwakumbusha watumiaji wote wa barabara matumizi sahihi na salama ya barabara ni yapi tunapoyazungumzia. Kwanza kabisa tunaongelea kanuni ya jumla, kwa sababu matumizi sahihi na salama ya barabara yanaongozwa na sheria ya usalama barabarani sura ya 168 iliyorejewa mwaka 2002. Sheria hii inazo kanuni mbalimbali ambazo zinatuongoza ili kuyafanya matumizi sahihi ya barabara. Kwa hivyo utaona katika barabara hii ya mfano tuliandaa scenario mbalimbali. Kwa mfano hili hapa ni lori na hapa kuna magari mawili yamegongana. Hapa kumekosekana falsafa ya udereva wa kujihami, kwa sababu tunapowafundisha madereva wetu kujua matumizi sahihi na salama ya barabara, tunawafundisha zaidi falsafa ya udereva wa kujihami ili kuepusha ajali.
Nashukuru sana afande kwa maelezo mazuri ambayo tumeyapata, na hapana shaka sasa Watanzania watajifunza mengi mengi kupitia kitengo hiki cha usalama barabarani, namna ya kuweza kuepukana na ajali ili kulinda mali, lakini pia na hata maisha yetu ambao tunatumia vyombo mara kwa mara. Nashukuru sana. Mtazamaji, karibu sana. Kama nilivyokujuza pale katika viwanja vya Sabasaba kwamba tutakwenda kukitembelea kiwanda cha kutengeneza sare za jeshi la polisi hapa Dar es Salaam. Mimi naitwa Beni Mwanantala, kipindi hewani Sisi ni Wazalendo. Ukiangalia kwa umakini katika kiwanda hiki utaona kuna majiwe mawili ya msingi. Jiwe la kwanza kabisa ambapo wako maafisa pale ni jiwe ambalo hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, aliweka jiwe hilo la msingi kuashiria kuanza ujenzi wa kiwanda hiki. Lakini pia upande wa pili kuna jiwe la pili mtazamaji, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, alikuja kuweka jiwe la msingi kuashiria ufunguzi wa kiwanda hiki. Tutapata historia na kuona kazi zinazofanyika ndani ya kiwanda hiki. Mimi naitwa Beni Mwanantala, mzalendo mwenzako. Sasa nakuleta karibu tukapate historia ya kiwanda hiki mtazamaji. Kama ambavyo unaona ni kiwanda kimoja kizuri sana ambacho kipo chini ya jeshi la polisi na kazi inaendelea. Karibu sana afisa. Karibu sana mkuu. Naam, kwa faida ya umma, mimi nimeweza kupokelewa pale na maafisa wakanitembeza na baadaye kuja ofisini kwako. Na kabla haujaongea mtazamaji, hebu tujikumbushe tu kamanda alichokizungumza kuhusiana na historia ya kiwanda hiki, kisha narejea hapa hapa.
Hapa Bohari Kuu ya Polisi ni moja ya vitengo vilivyoko chini ya makao makuu ya Jeshi la Polisi. Miongoni mwa shughuli zake kuu, pamoja na kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unakuwa unadumishwa, lakini miongoni mwa majukumu yake makuu ni pamoja na kutathmini na kuandaa mahitaji ya Jeshi la Polisi, ukusanyaji wa vifaa vya Jeshi la Polisi, kuvipokea, kuvihifadhi na kuvisambaza mikoani na vikosini na kwenye vituo mbalimbali. Lakini pamoja na majukumu hayo pia tuna jukumu la kuandaa sare za kuwashonea askari wote wa vikosi vyote, sare za kazi ambazo tunazishona katika kiwanda chetu cha ushoni hapa Bohari Kuu. Lakini pia pamoja na ushonaji huo tuna karakana zetu zingine za useremala ambazo zinatusaidia katika shughuli mbalimbali. Lakini kama sehemu hiyo ya utekelezaji wa sera ya viwanda, kama sehemu ya kutekeleza sera za serikali, lakini kama sehemu ya wazalendo.
Afande, umetupa historia hiyo ukiwa pale ofisini kwako, lakini hebu tuambie sasa, tunaona kuna mawe mawili ya msingi hapa. Mtazamaji ambaye anaungana na sisi angependa kufahamu mawe haya ya msingi yakoje?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia hapo awali, jiwe hili la msingi la kwanza ni jiwe la msingi ambalo liliweka Mheshimiwa Rais Wa awamu ya tano Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli ilikuwa ni msingi, jiwe la msingi wa kuanzisha ujenzi wa kiwanda hiki. Na jiwe la pili ni jiwe la aliloliweka Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu likiwa ni ufunguzi wa kiwanda hiki. Ndio.
Na sasa hebu unaweza kutuambia kiwanda hiki kina muda gani tangu kimefunguliwa mpaka sasa?
Kiwanda hiki tangu kimefunguliwa kina takribani kama mwezi, tuseme miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Kazi zinazofanyika humu ndani ni zipi? Ni sare peke yake ama kuna kazi nyingine pia zinaendelea?
Kazi zinazofanyika hapa ni kazi nyingi, kushona sare za polisi, lakini kushona sare za majeshi mengine wanaoleta oda hapa, na makampuni binafsi ya ulinzi, na watu binafsi ambao wana mahitaji ya kushonewa sare mbalimbali kama sherehe za harusi, sare za shule na kadhalika. Ndio.
Maono haya ya Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Nyakoro Sirro ya kuleta kiwanda kama hiki yamekuwa na tija gani mpaka sasa?
Yamekuwa na tija kubwa sana. Kwanza yameongeza uzalishaji, lakini pia na ubora wa sare zinazoshonwa, lakini pia yameleta hata morali kwa watendaji wa kiwanda, ikiwa kwa maana askari wenyewe, lakini pia hata makampuni ya nje yamezidi kujenga uaminifu, kutuamini kwa ubora wa nguo zinazoshonwa hapa, kwa wamezidi kuleta oda zao hapa kama sehemu ya kuimarisha uzalendo wa nchi yetu.
Wow. Na wanaofanya kazi humu ndani wapo raia wa kawaida ama wote ni maafisa kwa maana ya maaskari?
Wanaofanya kazi katika kiwanda hiki wote ni askari polisi ambao wameajiriwa, lakini kwa siku kama hii ya leo umeona hapo kuna wengine wachache ambao wamevaa kiraia. Hao ni baadhi ya wanafunzi ambao wamehitimu katika chuo chetu cha PVTC. Sasa wako hapa wakifanya mazoezi ya kuendelea kuimarisha ufundi wao kwa vitendo.
Sasa afande, kuna wazazi wengine wanatamani wakiona jeshi la polisi sehemu ambapo kuna uadilifu wa hali ya juu, mwanangu natamani na mimi aende akaingie kwenye kiwanda kama hiki kwa ajili ya ujenzi, anaweza akapata nafasi?
Anaweza akapata nafasi ya kuajiriwa pale na serikali inapokuwa imetoa nafasi za ajira, inatoa na sifa za watu wanaostahili kuajiriwa. Kikubwa ni mtu awe ni Mtanzania wa nchi, awe Mtanzania mzalendo wa nchi hii, lakini awe amekidhi vigezo vinavyotakiwa ikiwa ni pamoja na afya bora, lakini pia awe ni mhitimu wa kidato cha 4 na awe na cheti ambacho kimetambulika na vyuo vya tasnia hii ya ushonaji kwa maana ya VETA. Ndio.
Safi kabisa. Na thamani ya jengo letu hili afande, kwa haraka haraka, kwa makadirio,
Kwa makadirio jengo letu hili pamoja na uzuri wake wote limejengwa kwa, tumetumia wenyewe kwa kutumia force account. Kwa hiyo limetumia gharama kidogo sana tofauti na unavyoliona, limetumia kama milioni 600 kwa haraka haraka.
na waliojenga hapa ni askari
Wote waliojenga hapa ni askari pamoja na vibarua wachache waliotumika kwa maana ya kutumika kama vibarua ndogo ndogo, lakini usimamizi wote ulifanywa na maafisa wa polisi.
kwa zile kazi ndogo ndogo tu. Wow. Kwa kweli jeshi la polisi linahitaji pongezi kubwa sana mtazamaji. Sasa afande, sisi tuko tayari wazalendo kwenda kuona kazi zinazofanyika humu ndani. Utupitishe afande.
Karibuni sana.
Asante sana mtazamaji, tuungane sasa na afande. Tunakwenda kushuhudia kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi. Tumekwambia sisi ni wazalendo, hatuna mipaka, kwa sababu tunaitangaza nchi yetu chini ya mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hili ndio jiwe la pili ambapo kiwanda cha ushonaji cha jeshi la polisi Tanzania kimefunguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 18 Mei mwaka huu 2021. Bana, kazi nzuri inafanywa sana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee.
Sisi ni wazalendo, tusimame.
Hapa ndani sasa tunaona pia kuna nguo ziko pale. Unaweza kutuelezea kidogo afande, zile nguo ambazo ni za makampuni ama pia za polisi, ukatuelezea kama ambavyo mwanzo ulitupa brief.
Ndio.
Karibu sana afande.
Asante. Kuna nguo kwa mfano nguo kama hii, hii ni nguo ya kiraia. Kuna wadau ambao wanaona kazi zetu zipo nzuri, wanaleta hapa tuwashonee.
Okay. Ndio.
Lakini pia nguo kama hizi hapa hizi na hizi hapa hizi ni kampuni ya, hii ni Maliasili.
Maliasili.
Maliasili na ndio wameleta hapa wanaoshirika wenzetu na wanyamapori.
Sawa sawa.
Na hizi zingine zilizobaki zote hizi ni za maofisa wa jeshi la polisi.
Ndio.
Unaona zinatofautiana rangi lakini mshono unafanana. Kwa mfano hii hapa ni kwa ajili ya maofisa wetu wanaotumika katika kikosi cha kutuliza ghasia, na hizi ni sare kwa ajili ya askari hawa maofisa wetu wa kawaida, na hizi ni sare kwa ajili ya maofisa wa kike, na hizi hapa Ni vazi ambalo kwa sasa hivi kwa nadra sana huwezi ukaliona likitumika.
FFU. Ndio.
Ni vazi linalotumika kwenye tafrija mbalimbali za kiserikali ama maarufu wanaliita meskiti.
Okay.
Ndio.
Hai ambao wanavaa maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la polisi.
Maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la polisi.
Safi kabisa. Kwa kweli jeshi la polisi mnafanya kazi nzuri sana sana sana. Kwa hiyo sasa hivi jeshi la polisi hatununui sare kutoka nje ya nchi.
Hatununui sare yoyote na sio kuanzia sasa hivi, lakini tuna muda mrefu sana hatununui sare kutoka nje ya nchi, tunashona wenyewe hapa.
Tunashona wenyewe.
Ndio, na tunashukuru pia kwa uzalendo unaoendelea katika nchi hii.
Asante.
Hata baadhi ya viwanda vyetu hapa nchini vimeweza kuzalisha vitambaa vya material. Tuna material mengine tunanunua hapa hapa nchini.
Wow.
Ndio.
Afande, naweza kupata ruksa kuongea na kijana mmoja hapa tu?
Wapo unaweza ukaongea nao.
Asante sana. Kiongozi karibu sana bwana.
Asante sana.
Kwa faida ya umma jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa F5017 Koplo Ali Mbawira. Ndio.
Aha, vipi kazi inaendaje kwenye kiwanda chetu kipya hiki?
Nashukuru Mungu, kazi inaendelea vizuri.
Unajisikiaje serikali kuwekeza na kuwaunga mkono, na nyie pia mnaiunga mkono serikali katika uchumi wa viwanda, na nyinyi kama jeshi la polisi mmeleta kiwanda hiki, unajisikiaje?
Najisikia faraja sana. Najisikia faraja sana serikali kuwekeza na sisi tunafanya kazi katika hali ya amani kabisa, na tunaendelea na kazi katika weledi mkubwa kabisa.
Nini unamwahidi IGP?
Kufanya kazi kwa bidii.
Wow, asante sana. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo, mimi naitwa Beni Mwanantala, mzalendo mwenzako. Tumesema sisi ni wazalendo, hatuna mipaka. Tunapita kila kona kuhimiza uzalendo kwa taifa letu la Tanzania, chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anasema kazi.
Kazi endelee, nchi yetu ina ufahari.
Kitengo hiki ni mahususi kwa ajili ya kudarizi vifaa mbalimbali vya jeshi la polisi, kama kuandika nembo za majina na polisi, lakini kutengeneza vyeo kama hivyo unavyoona vya polisi, crown na alama zingine mbalimbali za jeshi la polisi.
Aha. Okay, hapa mtaalamu nani atueleze hapo kwa kina hapa? Karibu sana bwana. Unaitwa nani bwana?
Naitwa G4980 PC Juma, ni mtaalamu au technician wa mashine ya ufumaji kwa kutumia njia ya kompyuta.
Wow.
Mashine yetu ni mashine ya kufuma na hakuna kinachofanyika bila kutumia kompyuta pale. Chochote nitakachofuma hapa lazima nitakidesign kama kwenye kompyuta pale kwa kutumia program ya Wilcom yenyewe inauzwa 500,000. Mfano lile jina ni la Afande IGP.
Afande GPC.
Nimedesign pale, tumeshalipiga huku na nguo yake tumeshadarizi iko pale. Hebu nipe hiyo nguo mara moja. Unaona?
Mtazamaji, mambo ya jeshi la polisi haya
Hii ni nguo ya Afande IGP ipo kwenye process.
ipo kwenye process hiyo.
Kwa hiyo maana yake tayari tumesha design pale na tumeshaandika hapa jina tayari kama linavyoonekana hapo. Hilo ndio jina la Afande IGP. Kwa hiyo hapa sasa kinachofuata ni kurudi kwenye mashine ya kawaida na kwenda kushona ili kazi iendelee. Kwa hiyo huku tunaandika jina, upande wa kushoto tunaandika Tanzania. Kwa hiyo ikiwa hivi inakuwa combat imekamilika. Hii ni nguo ya kioperation.
Imekamilika.
Mashine yetu sisi tunasema kama nilivyosema, hakuna kitakachofanyika bila kompyuta. Na lazima udesign kupitia kwenye ile pale. Sasa inafanya vitu gani? Inafanya kazi ya kutengeneza nembo zote za duniani, sasa nikasema.
Ndio.
Mfano natengeneza mpaka nembo za shule kama hii. Hii ni shule moja tukaba design kama hivyo hapo. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kwenye kufanya kazi za polisi pamoja na kazi za biashara.
Kazi za biashara.
Ina maana kama watu wenye kampuni za nje, watu wenye shule mbalimbali, wenye makampuni ya ulinzi, wote wanaruhusiwa kuleta tenda ama za kupiga logo au za kushona kule kama kawaida, kwa sababu sasa hivi tunafanya biashara kwenye mpango huu hapo.
Wanaweza wakaleta tenda hapa. Hii mashine inaitwaje?
Mashine yetu inaitwa Leokoya. Mashine inakuwa na system mbili. Anayetengeneza bodi ni mtu mwingine, jina lake ni Leokoya kama linavyosoma, na anayetengeneza ile kompyuta ni mtu mwingine ambaye ni operating system. Yule anaitwa Dahao. Lakini mashine yenyewe kwa ujumla inaitwa Digital Computerized Embroidery Machine.
Wow.
Inaenda automatic. Una seti kitu, unakiruhusu kinakwenda. Mfano mdogo uone hapo. Mimi niko huku, nikiruhusu hapa inaweza ikashona yenyewe. Unaona eh?
Eh bwana.
Inashona yenyewe kama unavyoona inashona. Sio mpaka niishikilie. Itashona. Nitakachofanya mimi labda kama uzi umeisha, uzi ukiisha nitakata, nitafanya hivyo hapo. Nikistop hapo itasimama.
Itasimama.
Chochote kitakachofanyika hapo itasimama. Mfano uzi ukikatika, lazima isimame. Inaambia kwamba uzi umekatika na ita bring sehemu ambayo uzi umekatika.
Sasa kwa mfano majina, jina ni moja labda.
Yes.
Ina printi kote moja ama kuna sehemu kwamba hapa inatoka jina fulani, jina fulani, jina fulani?
Kwa sababu kompyuta ni moja na commanding yake ni moja, kwa hiyo utakachokiseti pale peke yake kitapiga kote.
Ndio kinatoka kote huko. Aha, kwa hiyo kama unataka jina la GP toke moja, manake hapo utaweka kitambaa, weke kitambaa, utaweka hapa tu kitambaa.
Nitaweka hapa kitambaa peke yake, nyingine nitavitoa, nitapiga jina la IGP Kwa muda wa dakika 2 namalizika, naweka vitu vingine.
Ina uwezo wa kutengeneza nguo ngapi ama kufanya kazi kwa nguo ngapi kwa wastani kwa siku?
Mashine yetu tunasema ni time timed au time oriented. Kwa hiyo kile nitakachokipiga hapa kinaandika pale muda.
Ile nguo baada ya maofisa kupimwa pale, wanakuja zinakatwa hapa nguo moja moja kwa vipimo vyao.
Okay.
Ndio.
Kwa hapa ndipo ambapo sasa wanakuja wanakata, alafu tunakwenda kwenye kushona sasa.
Zinakatwa hapa. Ndio. Vitengo vyetu katika ugawanyi wa ushonaji wanatengeneza vitu vidogo vidogo kama applet na barakoa na kadhalika.
Ndio. Safi kabisa. Ngoja nizungumze hapa na mzalendo. Afande, habari yako bana?
Salama.
Unaitwa nani? Shusha kidogo. Wow, safi. Unaitwa nani?
Naitwa Epi Zura.
Zura nani?
Zura Shabani.
Zura Shabani.
Yeah.
Ehe, niambie vipi barakoa zinaendaje?
Zinaenda vizuri tu.
Leo tumeshona ngapi kwa siku moja?
Kwa siku moja tunashona barakoa 200.
200.
Yeah.
Kwa hiyo zinapita zote kwenye mkono wako hapa.
Tunakuwa wengi wengi kama hivi, mwingine anageuza, mwingine anashona.
Aha, kwa kila siku ni 200.
200.
Safi kabisa. Unazungumziaje kazi inayofanywa na jeshi la polisi chini ya IGP?
Kazi yetu ni nzuri. Ni nzuri na watu wanafurahia, tunashukuru Mungu.
Ndiyo.
Tunaendelea vizuri, kila idara tuko vizuri kwa kweli.
Unamwahidi nini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan?
Cha kwanza hatutamwangusha katika swala zima la uniform kutoka hapa kwetu Bohari.
Safi.
Tuko naye vizuri, tutamuunga mkono kadri tunavyoweza.
Ndiyo.
Pili, tunamwahidi kwamba utendaji kazi kwa uadilifu.
Safi.
Yeah.
Mtazamaji, hiyo ndio kazi nzuri ya jeshi la polisi. Mimi naitwa Beni Monantala. Twende tukaone sehemu pia ambapo sasa wanashona nguo. Afande, nashukuru sana eh?
Sisi ni wazalendo, tusimame.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo. Baada ya kupata maelezo hayo kwa kina na kwenda kuungana hapa na mkuu wa kiwanda sasa, kama sijakosea pana shaka eh? Karibu sana bwana, unajitambulisha kwa faida ya umma.
Asante sana. Kwa jina naita Inspector Leokadia wa Bohari Kuu ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Ehe, tupe hapa picha kamili. Naona watu wako busy kweli kweli. Tuelezee hapa huku tunatembea sasa.
Sawa. Hapa kazi yetu kubwa ni kushona nguo za jeshi la polisi.
Ndio.
Baada ya kuzishona tunasambaza mikoani Tanzania bara na visiwani.
Ah, kwa hii ngoma inapigwa Zanzibar, inapigwa na bara pia.
Ndio.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo kazi nyingine hapa tunabuni mavazi mbalimbali kama ulivyoona pale awali mapokezi. Kwa hiyo tunabuni mavazi, baada ya hapo tunayapeleka katika uongozi, wakikubaliana nayo tunashona. Kwa hiyo tuna design.
Unashona. Una design pia.
Ndio, ndio.
Na mpaka sasa unaweza ukatuambia pengine tumeshona design ngapi za nguo labda?
Sisi hapa tuna dress code za aina 10. Yaani tunavaa uniform kulingana na matukio. Kuna dress code ambazo tunavaa kwenye paredi, shughuli mbalimbali za kiserikali. Kuna dress code za ofisini, pia kuna dress code ambazo tunavaa kwenye operation na sehemu za hafla mbalimbali. Ndio.
Okay. Safi kabisa. Hebu tutembeze kwenye maeneo mengine pia, naona kazi zinaendelea hapa. Kwa hiyo hapa tuna watu wangapi kwenye kiwanda cha kushona, kwenye ushonaji hapa?
Hapa kiwanda cha ushonaji tuna watu 152, na hao watu wako katika, hao askari wapo katika vitengo mbalimbali. Kuna washonaji, kuna wakataji na kuna sehemu kama pale finishing kwa ajili ya kuweka matundu na vifungo. Baada ya hapo wanapeleka sehemu tunazohifadhi, sehemu za gara. Ndio.
Safi kabisa. Okay. Na vipi mwelekeo, kunaona na kuna maeneo mengine pia bado yako wazi kwa ajili ya muda ujao, nini kitafanyika?
Muda ujao mapendekezo yetu tumetoa kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunaomba tupatiwe mashine nyingine za kisasa. Pia tunaomba ajira, tuna upungufu wa mafundi. Kwa hiyo kama itampendeza Mheshimiwa Rais kwa ajira zijazo, tukipata mafundi 200 nadhani kazi itakwenda vizuri zaidi.
Safi kabisa.
Ndio.
Haya, mtazamaji, ngoja nitumie nafasi hii kuzungumza pia na afisa hapa ambaye yuko hapa. Ehe, karibu sana mamangu, karibu sana. Labda kwa faida ya umma jitambulishe, unaitwa nani?
WP 5182 Kuplosada.
Aha, vipi kazi inaendaje?
Salama.
Kwa siku unashona nguo ngapi wewe?
5.
5. Na unawaambia nini sasa Watanzania kuhusiana na kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi?
Nawaambia kazi ni nzuri, tunaendelea kupigana.
Ndiyo. Nashukuru sana.
Haya.
Haya.
Hii ndio sehemu sasa ile ya ukataji ule wa nguo za jumla jumla.
Twende kule tusimame vizuri tuone kwa uzuri na mtazamaji naye tusimnyime utamu. Ehe.
Nani aje aelezee vizuri hapa?
Karibu sana afande, tuelezee sasa hapa.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo, tupo katika sehemu ya ukataji wa nguo. Sasa hizi ni nguo zote za jeshi la polisi. Hapa ni sehemu ya ukataji. Ngoja tupewe elimu hii, mashine inakataje, mashine hii inaitwaje, nguo ngapi zinakatwa. Karibu sana afande, jitambulishe.
Naitwa WP Koplo Halima. Mashine yetu inakata nguo 400 kwa siku. Tunakata nguo za aina mbalimbali ikiwepo suruali na shati na makoti na matuniki.
Ndio.
Ndio ukataji wa nguo zetu. Tunachora kwanza pattern, alafu tunapanga kitambaa. Baada ya hapo tunaweka ile pattern tunaweka hapa pamoja na vitambaa. Tuisha vile vitambaa, alafu tunaweka pattern yetu, tunakata kulingana na jinsi mnavyoona hapa. Hii ni pattern tushakata, hili ni koti.
Hilo koti hilo.
Hili ni koti. Hapa tushakata tayari. Hivi ni vipande vya mbele hivi vya koti letu.
Ngoja nipate jina la mashine hii sasa kutoka kwa mtaalamu hapa mwingine. Kiongozi unaitwa nani bwana?
G9174 PC Aaron.
PC Aaron. Hebu niambie ndugu yangu, mashine inaitwaje?
Inaitwa Sharp Blade.
Okay. Hii mashine inakata vitambaa hiyo.
Hii mashine inakata, tukilaza pea 400 unaweza kukata kwa wakati mmoja.
Mtazamaji, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Sisi ni Wazalendo.
Tangazo: Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA wanakukumbusha ewe mwananchi mwenye ndoto ya kumiliki kampuni, biashara na kadhalika kwamba BRELA wanatoa huduma zifuatazo: usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, usajili wa alama za biashara na huduma, yani trademark and service marks, utoaji wa hataza, yani patent, utoaji wa leseni za biashara kundi A zenye sura ya kitaifa na kimataifa. Kutokana na Tanzania kujikita zaidi katika uchumi wa viwanda, BRELA pia inahusika na kutoa leseni za viwanda kwa Watanzania na wasio Watanzania wenye ndoto za kumiliki viwanda. Sasa swali lako linaweza likawa ni hili: hawa BRELA unawapataje? Sikia hii, huduma hizi zinatolewa kwa njia ya mtandao, yani online registration system, kupitia tovuti ya BRELA ambayo ni www.brela.go.tz. Kwa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Lumumba kwenye jengo la ushirika ghorofa ya 6. Dodoma tunapatikana barabara ya Makole jengo la PSSF ghorofa ya 10, au kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0222212800 au barua pepe kupitia maoni@brela.go.tz. Unaweza kutupata kupitia mitandao mingine kama vile Facebook ni BRELA Tanzania, Twitter ni BRELA_Tanzania, Instagram ni BRELA_Tanzania. BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako. Karibu tukuhudumie.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo, hapana shaka umeweza kuona kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi nchini Tanzania chini ya IGP Simon Sirro, namna ambavyo inaendelea kujikita katika ukuaji wa uchumi wa viwanda katika taifa letu la Tanzania. Hawa ni maaskari ambao unaona wanachapa kazi usiku na mchana wakishona sare za kwao, hakuna tenda kutoka tena nje, bali kazi yote inafanyika ndani ya jeshi la polisi. Lakini pia wametoa wigo, ewe mwananchi mwenye kazi zako lete hapa zishonwe na jeshi la polisi. Mimi naitwa Beni Mwanantala, lakini askari wanasema
Pasha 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 panda! Sisi umoja wetu, nguvu yetu, kazi.
mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asante na bye bye.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo,